Hello guys, welcome back again to our show today. This is Gulf Online Media. Welcome guys. I have two friends of mine here together with others who are in the backstage. Welcome guys. Stay tuned. We're gonna have a very amazing topic today. Yeah, welcome my dear friends. That is Mary. Introduce yourself.
Hello guys, mi naitwa Mary Matere. So Ivano, unaweza endelea hapo ama ni introduction tu?
Guys, I'm the Ivano TV.
Guest. Mary, she is going to teach us on how we can invest. So Mary, chukua ushukani utuambie how we can invest na vile tunaweza jua the best investment ya kufanya. Yeah.
Okay, so I'm sorry Mary, before you go far, ako backstage tuko na Kajim na tuko na Oscar na tuko na Kamamu ambao watakuwa wamesikiza tu hapa.
Mhm.
So yeah, karibuni, this is Gulf Online Media. Karibu, endelea Mary.
Asante sana wapendwa, na leo tunataka tujifunze jinsi ya wasichana ambao tunajituma kutafuta team strong, jinsi unatafuta kesho, unatakana uwe katika kiwango kingine kwa nchi yako, uwe na freedom kwa kwenu, kwa kila ambacho utakuwa umetoka nacho kwa nchi ya wenyewe. So guys, like unaweza kuwa uko huku umekuja kutafuta na uone ya kwamba wewe ndio breadwinner katika boma yenu, wewe ndio kila kitu. Sasa walikuwa chini hiyo wakati umekuja huku sasa kila mtu ni wewe anaona tu unafaa kutuma pesa. Hapo mahali watu wanakosa kuelewa kwamba mtu ameenda kutafuta na yeye pia ako na majukumu yake, ama yeye pia ako na haja na pesa. So mtu mwezi ikiishanga, watu washakupangia vile unafaa kugawa pesa, yaani mtu anataka akupangie mpaka wanajua mshahara yako unatoka Kenya labda unapata 28,000 ama 25 ama 20K. So wanajua tu hiyo 20K, mimi nikiomba 5K, huyu aombe 10K, utapata ya kwamba wewe unabaki bila kitu. So mi naweza advise wenzangu ama team strong kwamba wapo mtu hata kama wewe ndio breadwinner katika boma yenu, usiangalie sana watu wenye umeacha nyumbani. Sana sana kama uko na wazazi, concentrate na wazazi wako na watoto wako. Mandugu na dada hata wakinisikia wanisamee, lakini mandugu na dada wajitafutie na maisha yao. Wewe vile umejituma, umejituma kwa sababu ya watoto wako na wazazi wako. So wazazi wanaweza simama labda wakule 5000, watoto wakule kama 10,000, na kwa hiyo 25 unajua unabaki na 10K. So hiyo 10K ukifanya saving kwa hii miaka 2 unakuja unapata ni 240,000. So kama unaweza ongezea kama miezi ingine 3 ama 4, hiyo ukose kutuma nyumbani, utoke huku kama na 350, unaenda unafungua kabiashara, unaendelesha maisha yako kama umetoka huku. So kuinvest ukiwa huku ni ngumu, lazima tu ujisevie pesa. Ukitoka huku ndio uanze biashara ukiwa nyumbani ama ukiwa umefika kwetu sasa hiyo wakati. Lakini ukisema ati uambie labda mzazi ama uambie mtu akufungulie biashara fulani, kama uko huku, most of wazazi wanatupika chenga, ama wale ambao tuna trust, unapata pesa inafanya watu wanakosana. So ni vizuri uamini kwamba wakati umekuja kutafuta, unatafuta na hautakaa Gulf miaka yote. Lazima ujiwekee kitu ambacho unajua ukienda nyumbani utakuwa na vile utaanza hivyo.
Okay, Oscar karibu.
Habari zenu?
Poa sana.
Vizuri.
Nashukuru.
Yes.
Sasa mimi nitajaribu kuzungumzia tu machache kuhusu hilo swala la kuinvest.
I think job watu wanaenda, kuna time unatakana ufanye kazi na kuna time itafikia pia miaka ambayo kazi hutaweza kuifanya. So the more you work there, you bear in mind that is there is some kind of retirement in your life, and therefore you must save a little, some of your coins. The lady has talked of this issue of dependence from the relatives. Yes, it's good. You can give something small to your parents, but I don't believe that you want to look good to everybody in your family for the purposes of pleasing everybody in the family. If you want to please everybody in the family, you'll still come back, that is from the Gulf nations, without anything. And they're the very people, when you come back, they'll start, of course, telling you that is you went there and you came with nothing.
Yes.
They're your brothers, they're your sisters, yes. But again, they have got their own lives. You people, you have gone there, you have got your kids, you have left your kids here. And some of you have left even your families, your husbands. What I can advise you, one, trust no any other person other than yourself. So don't be lured into sending money for investment, whether to your dad, to your mom, to your sis, to your whoever. If you want to send money, you only send money for your kids, that is for them to be taken care of. But the larger amount of your money, and I propose that because you're working there, and most of you, I think you are residing in your employer's residence. Am I right?
Yeah.
Of course.
So I propose that if possible, if it goes to the worst, save 70% of your income. 70%. Then put the 30% on your kids and your a few people who depend on you once in a lifetime.
And parents.
I don't believe that you need that is to be sending money to every month. Every month you keep on sending money, large sums of money to people who are not saving that money for you. Are you getting the point? So you will most of the times feel like you are so sympathetic with these people. But again, when you come back home, they won't be sympathetic with you. In fact, wengine wataanza kukuangalia wakwambie, kwani wewe ulienda ukakaa Gulf miaka 2 na umerudi bure? So try as much as possible, that is to save the little coin you earn there and maximize that opportunity, because even when you compare in some, like take an example in Kenya, you work but you rent. You work, you rent, you eat from your own salary and all that. So there is all that opportunity that now you're being housed, possibly maybe eating. I don't know about that, but I do believe that is there is that some sort of eating there that is you do. And if you are glad that is to get a good employer. So therefore, that is try as much as possible to invest, to save 70% of what you are earning. Then 30%, take it to the few people whom you believe they are your dependent. And I do believe that is if you are a lady and you have got a kid, those are your dependents. That should be your first priority. So that is my advice to both the ladies and the gentlemen. That is specifically working, not necessarily in Gulf, even in abroad. I mean, in other countries. That is whether Europe, where, where. I think that is the most important thing. And that is my take.
Okay, thank you so much. Thank you so much, Oscar, for your advice.
Yeah.
Yeah, Sophia. Sophia, welcome.
Hey, saseni,
Poa sana, uko aje?
Mi niko poa alhamdulillah.
Okay, tell us something.
Sasa unajua nimefika kama ndo mnaendelea, sasa sijajua mnaongelea nini.
Okay, tunaongelelea vile Wakenya wenye wako Gulf wanafaa kuinvest na kusave wakiwa katika nchi za Uarabuni. At least wakienda Kenya wapate there is something they have done, there is something they have kept in their.
Kitu ya kwanza unatoa kwanza mwanaume kwa akili.
Uh-huh.
Hey, hao watu hapana.
Mhm.
Alafu unajisevia mwenyewe, si ati unatuma mtu akusevia, unajisevia mwenyewe kwa akaunti yako. Maybe tu ile ya kutuma kidogo kidogo ile.
So, Sophie, wewe uko wapi?
Si niko kama nyinyi. Niko Saudia.
Uko Gulf?
Eh.
Okay, tell us how you are saving your money. Are you saving your money in a chama, in a sacco, in a bank, in M-Shwari? Are you investing your money? Tell us something.
Mi kuna nini, kuna kabiashara nimeanzisha. Sasa unajua sasa mimi nimekuja juzi, sijakaa. Hii ni 9 months.
Okay. Uh-huh. So you are saving, you are investing your money in a business, right?
Eh, ndio kuanzisha sasa. Ile nini biashara ya koko. Si mnajua koko?
Okay, it's okay. Acha nikuulize swali lingine. Apart from investing in that business, are you saving ama you are just putting all your income hapo kwa hiyo business?
Na save, still na save kwa bank.
Okay, which type of bank, which type of account? Kwa sababu kuna fixed, kuna saving. Which one are you using?
Hiyo nini, mi natumianga hiyo, natumia Equity, so huwa na nini. Nilisave for yani ile yenye unaekaga, alafu una nini unaweka hapo the day utatoa na mwezi hiyo.
Hiyo ni
Okay, fixed account. That is fixed account. Okay, you are doing good job. That is a good job kwa sababu although mimi, okay, Mary, allow me to talk before tukuje kwa Mora. Mimi I always tell my fans kama mtu ako Gulf, usiweke pesa yako mahali pamoja. Hakikisha pesa yako umeweka kila mahali kuna pesa. Like you can invest your money. Ebu mute Sophia. Okay, so you can invest your money, unaweza ingia kwa sacco, a genuine sacco. Na ukiingia kwa sacco, there are some factors you have to consider. Like lazima ukuwe na guarantors. Kama uko in a certain sacco, there are so many saccos. Like we have a police sacco, we have a Stima sacco. There are so many. Lakini lazima ukuwe na guarantors. Yani ukitaka loan wenye watakusainia, wenye wako hapo ndani. So wakati ambao maybe tuseme tu, unajua the reason as to why I prefer saving our money in bank, in sacco kushinda kwa bank ni kwa sababu ukitaka kupewa loan kwa sacco unapeangwa times 3, lakini ukitaka kupewa kwa bank huwezi pewa times 3, unaona? Na dividends za nini za sacco zinakuanga very high compared to I think nini za bank zinakuanga 2%, 20% if I'm not wrong, I don't know. Lakini unaweza kuwa una save pesa yako, unatafuta kachama, unaingia unatafuta kang'ombe kadogo kakike, unanunua unakaacha hapo. Unatafuta mahali shamba, lakini shamba lazima wewe ukue hapo kwa ground kama ni kununua. Like mimi huwa naambia watu, kwa kweli watu wanasema pesa ya Gulf haisaidii. Kama unaona pesa ya Gulf haisaidii, tafuta mahali like huko kwetu Matuu kuna mashamba ya 150, 120, bora utafute genuine company yenye utanunua shamba nayo, na utafute lawyer na uende kwa Ministry of Lands uangalie kama, kwa sababu nowadays unaenda unanunua shamba, unapata hiyo shamba imeuziwa watu karibu 100. So mimi huwa naambia Wakenya, Wanunue shamba, kuinvest kwa shamba inakuanga very smart kwa sababu mchanga kila siku unapanda, unapanda, unapanda. Yeah, so that is what I can say. Usiweke pesa yako mahali pamoja. I just want to be brief and short. Karibu sana Moraa.
We, Ivano, umesema sijui ukitaka kusave the best nini? The best place you can save ni kwa nini? Ni kwa SACCOS. Utaweza jua aje sacco yenye inakaa poa? Sababu mi sijaijua SACCOS zenye unaweza invest nazo. Unaweza save nazo.
Unaangalianga kwa SASRA, kama tuseme like umesema me I want to be saving in a Stima Sacco. Unaangalia kama hiyo Stima Sacco iko full registered kwa SASRA. Unaiangalianga kama iko registered kwa SASRA. Imagine SACCOs, they are the best. Lakini si eti una save kwa SACCO peke yake, hapana. You save in SACCO, you save in bank, you save in M-Shwari, you save in M-Pesa, you save in KCB ile ya M-Pesa. Yani pesa yako uidivert ikue kila mahali. At least kikiumana hapa pengine bado utabaki uko sawa. Yeah.
Umeongea kitu kigeni hapo, nataka kujifunze.
Point taken.
So guys, mi naweza sema the best investment vile Ivana amewaambia ni nini? Ni yenye najua nayo yenye niko 100% sure yenye unaweza invest ni land. Land ina keep on appreciating every day. Land vile kila siku huwa ina increase value. Hakuna siku yenye land itawahi punguza nini value. Remember population sasa inaendelea nini kukua kubwa. So na lands zinaendelea kukua kidogo, zinaendelea kukaa chache. Sasa saa hii mapema ukinunua land in the next coming, tuseme umenunua saa hii shamba ya 200K. In the next coming 5 years utakuja kuuza hiyo shamba even times 3 ya pesa zenye ulinunua nayo. So guys, wasichana wenye mko Gulf, the best ni investment yenye unaweza fanya ni kwa shamba. Achana na hawa maboyfriends zenu mnapatana online, mnaanza kuwatumia pesa, sijui mnaanza kupanga maisha ukiwa Gulf, na ni mtu mwenye hata hujaiona, mmepatana naye online, mshaanza kupanga maisha. Nilipata mwingine hapa akaanza kunipangisha maisha, ako Kenya, niko Gulf, ashaanza kunipangisha maisha ya 2020, 2024. Na pesa ya Gulf. No weapon formed against my salary will prosper.
Ah, tuko kwa Mary.
Alafu ngoja kidogo pia.
Acha Moraa malizie. Malizia.
Sorry Mary. Guys, pia
Ongea.
msisahau watoto wenu. Watoto wenu ndio first priority na best thing yenye unaweza invest. Huwezi invest kwa hizo mashamba zenye tumesema kama umeachilia watoto wako. Watoto wako ndio the first priority unafaa kuinvest in. Uwalipie school fees, wakuwe na mazingira poa ya kusoma. Usiwe unafanya kazi hapa ya bure na watoto wako huko nyumbani wanafukuzwa fee. Watoto wako weka shule, malizana nao school fees, alafu pambana na vitu zingine. Yeah, that's what I can advise you guys.
Kabisa. Walio na masikio wamesikia.
Back to you, Mary.
Okay, Mary, mi nataka kukuuliza swali.
Sawa sawa.
Mary,
Yeah.
mimi I've been having a lot of cases za hapa Gulf na Wakenya wamekuwa wakisema ati walikosana na mama yao, like mtu anakuja ananiambia, na hizo video nimefanya hapa video karibu mbili na zote zikaenda viral. Watu wanakuja wananiambia, Ivano, mimi nilikosananga na mamangu, hata nafikiria kama anaweza kufa at least nipate amani. Mimi siwezi tumia mamangu pesa, sijui nini. So Mary, nataka uongelelee hiyo kitu, useme we unaona aje? 'Cause for me, hata na ukiangalia Bible imeandikwa ukitaka kuishi sana lazima uheshimu baba yako na mama yako, yani wazazi wako. So mi mtu akikuja kwa inbox akiniambia ati Ivano, unajua mamangu alinifanyia watoto wangu hivi na hivi, unajua mamangu ndio the cause of breakup na bwana yangu. Mimi hizo vitu kwa kweli mimi sijui, kwa sababu unaona mimi bado ni mtoto mdogo. Sijui kama Mary unaweza ongelelea hiyo kitu.
Asante sana kwa hiyo agenda. Eh? Kristo, wacha Mungu awasamee kwanza mahali wako, na hata Yesu mwenyewe alisema ya kwamba hawajui wafanyalo, ndiposa wamemsaliti. So wao ni kama wale ambao hawajui kile ambacho wanafanya, sasa ndio maana wanaongea hivyo. Mzazi ndiye Mungu wako wa pili katika maisha yako. So wale watu wenye wanaweza sema labda akiwa Gulf akose kutumia mzazi pesa, hiyo ni pepo na ishindwe katika jina la Yesu. Si yeye mwenyewe, ni pepo inamuongoza, na hiyo pepo ishindwe, kama ni ya ukoo imtoke katika jina la Yesu, na abaki mwenyewe na ajali mzazi wake ama ajali wazazi wake, sababu wasichana wanafika huko, kusema ukweli, wanaingiwa na shetani wa kuitwa ati babe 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 babe. Pesa zinaenda kwa mabebu bebu, lakini wazazi hawafanyi nini? Hawapati pesa ya watoto wao. Hiyo tu si ati hata kukosana na mzazi. Mzazi anaweza lalamika sababu labda wewe unatumia bibi wako pesa, unaacha kutumia mzazi, na mzazi ndio umeachia watoto. Sasa mzazi kulalamika, lazima mtakosana. Na wewe hakuna siku utalaani mzazi, lakini mzazi anapolalamika na wewe uko na cha kumpea na umpei, jua tu ushapata laana, na hiyo laana ndio unafaa utoe kabla hata ufike nyumbani. Kama utasikia hii video na umekosana na wazazi wako, tuma tu mshahara hii mwezi yote na useme, "Mama, kula hiyo pesa," ili afurahie na ile ambayo amekutamkia mbaya ikuoshe, uishi maisha mazuri, na ndio pesa yako hata utasave iingiane venye tunajifunza hapa mambo ya kusave, ndio utasave pesa yako hata at least utoke huku ukuwe na pesa. Lakini kama mzazi analalamika, hata ukisave, hata ukifanya nini, nakwambia my sister, hakuna mahali utaenda. Ehe,